Sikilize The Boy mwanangu.
Eh.
Unajua shisha inazingua sana. Sasa huwezi kumwambia kila mtu The Boy.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu namlopokea unamwambia tu mambo ya ndoa yako mzee.
Mm.
Mimi ni mwanaume, lazimika mengi sana.
Mm.
Muda mwingine una move unaacha, bora mtu kama mmechokana au anataka kuachana, muachane kwa kheri, lakini sio kama vitu vingine kama hivi. Si kwa sababu yeye ana risk boy, unaelewa?
Mm.
Yaani asidharau 50,000 yangu mimi. Yaani kwa sababu simtimizii anachokitaka ndo anidharau mimi eti kwa sababu yeye ana hela star, viongozi wanamjua. It's not fair bro. Ila kuna watu ambao acha wape faida watu, acha onekane mimi ndo mkosefu, acha ionekane hivyo, lakini nakwambia kwamba picha sio za leo zile.
Shi.
Tumepishana kauli, umeona bwana, kama ameamua hivyo sawa, na mimi nimechoka kwa sababu
Mm. Okay, unataka kuniambia kuna sababu ambayo imetokea siku mbili hizi ndio imeleta sababu ya zile picha kupostiwa, sio kwa sababu umempiga siku mbili hizi?
Sijapigana bwana. The Boy, nisikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Mm.
Nikishaamua maamuzi yangu mimi ndo nitakuwa tayari kuyazungumza yote hayo. Lakini acha kwa uwezo wa Allah nitakwambia inshallah.
Kwa sababu kiukweli watu wote wanajua kwamba wewe umempiga.
Haya, tafute dada.
Mimi nimemuona jana nimemuona. Sasa nikaamka asubuhi nikajiuliza huyu kapigwa saa ngapi?
Siku mbili nzima hajalala nyumbani. The Boy vipi?
Na hujui analala wapi au ulikuwa unajua analala?
Nalala wapi? Mimi najua nalala wapi sasa? Nampigia wapi? Wewe jiulize. Acha wewe, acha tu. Ila inshallah Mungu atafanyia wepesi. Nikishakuwa tayari kwamba nimeshananiliu, basi nitakuwa tayari kuyazungumza hayo yote. Lakini siko tayari kuzungumza lolote inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Ila kila jambo.
Mpaka sasa hivi kuna taarifa yote ya polisi ambayo labda umeitwa hivi na nini kwa ajili ya zile picha ambazo zimepostiwa?